Nakupenda sana na ndio maana nikaona nije kukuambia.
Binafsi nimefurahishwa sana na ujasiri ulionao na maamuzi ambayo umeyachukua ya kunieleza ukweli wako kutoka moyoni, na nimevutiwa sana. Pia katika maisha yangu sikutegemea kwamba inaweza ikatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo naomba usiwe na shaka, nitakupa jibu. Naomba nipe muda nitafakari.
Aya, sawa, ngoja mimi niende.
Karibu sana.
Wana nyama nzuri.
Sana, alafu laini. Cindy, aliyepo karibu yako anaitwa Rahma. Rahma ni marketing officer katika kampuni yangu. Unavyoona kampuni inafanya vizuri, basi ni utendaji wake Rahma. Rahma, huyu anaitwa Cindy, ni mpenzi wangu, mchumba wangu, mke wangu mtarajiwa.
Yes, boss. Wow. Yaani bosi, siamini. Pamoja na kukuuliza kote kule, lakini bado ulikuwa unanificha. Kumbe una msichana mzuri kiasi hiki. Jamani, unajua ni mzuri.
Jamani.
I can't believe. Hebu tuone vidole vyako. Hivi ulikuwa unasubiri nini kumvalisha pete? Au unataka wengine waje wachukue wamvalishe pete, wamuoe, wamweke na ndani, waanze kulia tena?
Bwana, acha drama zako bwana. Mbona mimi wa kawaida tu.
No, sio drama. Unasubiri nini kumvalisha pete?
Unajua mimi nilikuwa sijawahi kumchunguza, kumbe ana vidole vizuri namna hii eh?
Yeah, ni vidole vizuri. Yaani ni pete tu hapa kilichobakia, sio kitu kingine.
Hebu naomba nikabidhi huo mkono kwanza.
Bwana nyie.
Hebu tu. No, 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 no. Hebu tuone.
Naomba mkono wako.
Tuone. Wow. It's so amazing jamani. Hongera. Hongera mrembo.
Jamani. Thank you.
Hongera sana. Yaani bosi, sikufichi. Katika hatua ambayo umeipitia, hii ni hatua kubwa sana. Unastahili pongezi kubwa na kupongeza.
Asante sana. Yeah.
Huamini, inatakiwa tu uamini mrembo, sawa? Jamani, cheers, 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 please, please, please. Bosi, cheers.
Thank you.
Ni siku nzuri sana kwa upande wangu.
Yeah.
Nimefurahi.
Nimefurahi pia.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Na nimefurahi sana.
Asante.
Oh. Nimefurahi.
Asante.
Hongereni sana jamani.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukutana na Cindy.
Ndio.
Yaani nawatakia maisha mazuri na mfikie katika hatua nzuri zaidi ya hii hapa.
Asante sana.
So.
Asante sana. Nimefurahi sana. Yaani I'm so happy, I'm so happy, I'm so very much happy. Nimefurahi sana. Kwanza nimefurahi kukutana na mfanyakazi wako.
Asante.
Ya, nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa nawasikia tu ofisini kwako nini, sijawahi waona na wala sijawahi muona.
Sawa.
Na nimefurahi sana kukutana na yeye. Nimeona unaongea naye mambo mengi, kwa hiyo obvious yeye ndo anasimamia mambo yako hata usipokuwepo.
Kabisa.
So nafikiri anawawakilisha wengine wote.
Yeah.
Ni
Utawaambia wote hii taarifa. And I'm very very happy. Asante sana kwa kuniheshimisha.
kwa hilo tu usijali, tunaenda kubandika sana mposta.
Yeah.
Bosi, hongera.
Pamoja na uzuri wake Cindy, lakini mwanamke ambaye anajiheshimu, mwanamke ambaye nimempenda na sikufanya maamuzi ya kwa kukurupuka. Ni baada ya kumchunguza kwa kina na kuelewa ni mwanamke wa aina gani. Hivyo nikafanya maamuzi ya kuwa naye. Lakini story ni ndefu. Kifupi tu ni kwamba ni mwanamke ambaye amekamilika kwa kila kitu. Yaani uzuri wake si wa sura tu, lakini mpaka tabia.
na kimaisha. Cindy ni mwanamke wa pekee na wa tofauti sana, na kiukweli sijategemea kuweza kumpata huyu mwanamke wa aina hiyo. Nimefurahi sana.
Yaani kwa appearance yake ya nje, ndani pia nahisi ni zaidi ya nje ambavyo anaonekana.
Asante.
Nimefurahi jamani.
Yenyewe tu enjoy, tu
Let's toast
Yeah.
enjoy.
again.
Okay.
Okay.
For next time.
Yeah.
Umekuja na mpya gani leo? Maana naona umeingia ofisini kwangu kama vile unaingia chooni vile.
Ni mara ya ngapi nakuja hapa kwako kukukanya kuhusu Mr. Duncan?
Niambie wewe, maana mimi mwenzio sihesabu.
Unataka nini kutoka kwangu? Au unataka nikupe nini ili uachane na mume wangu?
Unayoongea una uhakika nayo? Na kama huyo Mr. Duncan angekuwa anakuhitaji kweli, si angekuwa ameshakuweka ndani ama? Kutwa kuja ofisini kwangu, kutwa kuja ofisini kwangu. Angekuwa anakuhitaji, angekuwa ashakuweka ndani.
Huo ujeuri wote unatoa wapi? Hicho kiburi chako cha kunijibu mimi unatoa wapi?
Pole mama. Kama ni gari tayari nilishaliwekea mafuta. Na kwa taarifa yako nimeshavalishwa pete leo hii. Kwa hiyo kesho hivi anatuma watu kuja kuniletea barua ya posa. And
Inatosha.
tulia tulia, dozi kuingie. Bila kusahau, karibu kwenye mlo wa wapendanao jioni. Usisahau zawadi mama. Sasa kwa kusema hayo, wewe ndio kuachana na mume wangu mtarajiwa. Na kuanzia leo, sio leo, kuanzia sasa sihitaji kukuona ofisini kwangu. Mlango ule pale, toka nje.
We. Nitakukomesha.
Oh. Okay, mwambie aingie.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante sana. Za kazi.
Salama.
Kwa jina naitwa Baraka. Nimetokea kwenye kampuni moja inaitwa Tonisa 2004 Company Limited. Tunajishughulisha zaidi na usafirishaji wa mizigo, vifurushi na vitu kama hivyo. Sasa nimekuja hapa baada ya kusikia habari zenu, nikaona nije niangalie namna ya kufanya biashara na ninyi. Tunafanyaje biashara kati yetu?
Okay, karibu. Uko sehemu salama na sehemu sahihi. Ni kweli kabisa tunajishughulisha na masuala ya kutoa magari ya kusafirisha mizigo Tanzania nzima, mikoa yote yani.
Sawa.
Na ukiachilia yote, tunajishughulisha na masuala ya media pia, kama unavyoona pale Live Africa Media.
Okay.
And unajua umekuja wakati sahihi kabisa. Mwezi ujao mwishoni hivi tuna program ya kuzindua magari mengine. So karibu.
Okay, ni kama nimekuja na mguu fulani hivi mzuri.
Yeah, karibu sana.
Sasa nataka nijue taratibu zenu zipoje.
Subiri kidogo. Sorry, naona hapokei simu.
Oh.
Ngoja nikakuchukulia vipeperushi kwanza.
Ta. Hamna shida.
Kuchelewesha vifurushi vyetu vilivyopo.
Basi, nashukuru.
Haya, karibu, msitunyime hiyo tenda jamani.
Na ndio maana nimekuja hapa. Sijali. Asante.
Hey, hello. Mambo. Salama, ehe. Leo na nini? Ah, kuku wako mimi siwapendi, wamekauka kaa nini? Anyway, niwekee mishikaki minne na ndizi mbili. Haya, sawa. Sasa hivi nakuja tu hapo. Haya.
Halo. Ah, nimeshaipata. Nitakupigia baadaye. Ah, poa. Oh. Vipi? Ah, umemaliza eh? Sawa, ngoja basi nimcheki Joan. Sawa. Poa. Joan. Baraka kashamaliza kazi. Wewe nenda. Ameweka kwenye drawer ya meza. Kwa hiyo wewe nenda tu. Haya, poa. Baba.
Mm.
Shikamoo.
Marhaba. Pole kwa kukuweka.
Ah, hata hujaniweka.
Ndio.
Haya, safari ndio ianze. Ni mbali kutoka hapa?
Mm. Hapana, sio mbali sana.
Basi tuanze tu.
Sawa.
Inavyosemekana Cindy hakuwepo ofisini, alienda kula na alikuja mdada.